Naam, suala jingine muulizaji anasema, je, sheria inaruhusu kwa mwanamke au kwa wanawake kuzuru maiti zao makaburini na kuziombea dua na kumwagia maji juu ya kaburi na majani ya rehani? Jawabu ni kwamba ziara ya makaburi imeruhusiwa kisheria kwa ajili ya kupata mazingatio na kwa ajili ya kuombea dua waliozikwa katika wema Waislamu. Na kwa kweli awali ya Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuzingatia kwamba watu ni wa karibu sana na akida za kishirikina, yani kwamba wamesilimu karibuni, alikuwa amekataza ziara ya makaburi. Lakini baadaye, baada ya imani kushika katika nyoyo zao na kuanza kuzisahau kabisa itikadi za kishirikina, akaruhusu aliposema sallallahu alayhi wasallam, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala fazuruha fa innaha tudhakkiru bil akhirah, yani au kama qala alayhi salatu wasalam, nilikuwa nimekukatazeni kutembelea makaburi, basi yatembeleeni, kwani yanakumbusha akhira. Kwa hivyo lengo ni kupata mazingatio na ibra. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amefundisha kwamba watu wakitembelea makaburi watoe salamu na kuomba dua. Kwa hivyo mtu anaweza akaomba dua vile vile kisha akaondoka, lakini haikuruhusiwa kusoma Qur'ani, kwa vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, yani nyumba zenu msizifanye makaburi, kwa maana msome Qur'ani na nyumba zenu msizifanye makaburi. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kwamba kuna kwa makaburi hakusomwi Qur'ani, na kwa ajili hiyo maulama wamehadharisha sana watu kusoma Qur'ani kwenye makaburi. Sasa hiyo ilikuwa ndio ruhusa ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na ziara ya makaburi, lakini kwa upande wa wanaume. Ama kwa upande wa wanawake kuna riwaya nyingi ambazo zinakataza wanawake kutembelea makaburi, bali baadhi yake zimefikia hadi ya kuwalani wanawake wanaotembelea sana makaburi, kama ilivyokuja riwaya inayosema laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zawarati alqubur, yani wale ambao wanatembelea mno au sana makaburi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalani. Na katika baadhi ya riwaya laana Allahu zawarati alqubur, kwa Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wanaotembelea sana makaburi. Kwa hivyo kwa ajili hiyo maulama wametofautiana. Wengine wamesema kwamba ile ruhusa imetolewa kwa wanaume na wanawake, na hii hadithi inakusudia wale ambao wakifika huko wanafanya yale ambayo yamekatazwa kisheria ya kulia kwa makelele na kuomboleza, na haya zaidi hufanywa na wanawake, na kwa ajili hiyo ndio ikaja laana ya wanawake wanaotembelea sana makaburi. Wanasema inakusudiwa wakafanya hayo ambayo hayakubaliki kisheria ya kulia kwa makelele na kuomboleza kwa sauti. Kwa hivyo wanasema kwamba ikiwa mwanamke atajizuia na hayo, yeye pia anaruhusiwa kutembelea kaburi, hususan kwa vile Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha imepokewa kwamba alitembelea kaburi la ndugu yake Abdurrahman, alikwenda kulitembelea, na waliokuwa wamezuia wamesema Bibi Aisha alifahamu kutokana na hadithi ile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inakatazwa wanawake wale ambao wanakwenda huko kwenda kulia na kuomboleza na kufanya yasiyoruhusika kisheria, na kwa vile yeye alijiamini nafsi yake kwamba hayo hatayafanya, ndiyo akienda kutembelea kaburi la ndugu yake. Kwa hivyo kwa ujumla wenye ilmu Wametofautiana katika hili, wengine hawakuruhusu kwa vile zile hadithi zimesema kwamba haifai kwa wanawake na wanawake wanalaaniwa wanaotembelea sana makaburi, na wengine wamesema ipo ruksa kwa wanawake pia, isipokuwa kwa masharti yale tuliyoyataja. Na kwa kweli hiyo ndio kauli ya mashekhe wetu Samahat Mufti Mkuu wa Oman Sheikh Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah, na vile vile Al-Allama Said bin Mabruk Al-Qanubi hafidhahullah wa raah, isipokuwa wamesema lazima wachukue hadhar ya kutokufanya au ya kufanya, wachukue hadhar wasifanye hayo yaliyokatazwa, na vile vile isiwe ni kawaida kwamba wanaweka siku maalumu hiyo ya kwenda kutembelea makaburi ikawa kama ni ibada kwamba siku fulani lazima akatembelee kaburi. Hiyo vile vile haitakiwi. Bora iwe imesudufia tu, kama amepita katika karibu na makaburi yale, basi anaweza kwenda kutoa salamu na akaomba dua na akaondoka. Na haikatazwi ikiwa pana kaburi la mtu ambaye amemhusu kulisogelea na akaenda akamwombea dua aliyezikwa hapo yake peke yake, yani maalumu kwa ajili yake. Hiyo vile vile haikatazwi baada ya kuomba dua ya ujumla ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifundisha, nayo ni assalamu alaikum dara qaumi mu'minin antum lana farat wa nahnu lakum taba nas'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Na imekuja katika riwaya nyinginezo lafzi nyingine kama mfano antum almutaqaddimun wa nahnu ala atharikum au wa nahnu amma qaribin bikum lahiqun au nahwa dhalika, au mfano hayo. Yani zipo riwaya au sigha mbalimbali za dua hii, ikiwa mtu ataisoma kwa ujumla basi hapana neno. Halafu akisogea kunako kaburi la yule jamaa yake aliyemhusu, na inapendelewa amwelekee upande wa usoni, kwa kule ambako ameelekezwa maiti ambao ni upande wa kibla, aelekee karibu na uso wake, yani pale karibu na kichwa chake, kule upande wa kichwani, amtolee salamu, halafu amwombee dua ya maghfira na rehma, na vile vile ajiombee nafsi yake husna khatima, na anaweza kuombea vile vile watu wake na jamaa zake au Waislamu kwa ujumla, kisha aondoke. Hairuhusiwi hapo kusoma Qur'ani hata al-Fatiha, kwa sababu wengi wamezoea kwamba haombi dua ila kwanza apige al-Fatiha alafu naombe dua. Basi hapo haitakiwi kabisa kusoma Qur'ani katika kaburi. Na ndio kwa maana yani Sheikh Salimi rahimahullah akawa amesema katika beti zake katika Jawhar an-Nizam, wal-Mustafa qad zaraha wama qara illa salaman wa da'a wa adbara hasbuka an tattabi'a al-mukhtara wa in yaqulu khalafa al-athara. Yani na Mustafa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametembelea makaburi na hakusoma, kwa maana hakusoma Qur'ani kabisa, isipokuwa alitoa salamu akaomba dua na akageuka akenda zake. Kwa hivyo inakutosha wewe kumfuata mteule wa Mwenyezi Mungu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ikiwa watasema amekhalifu mapokezi ya maulama. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo linapasa lizingatiwe. Na vile vile mwenye suala ameuliza kuhusiana na kumwagilia maji hilo kaburi. Kwa kweli suala la kumwagia maji kaburi limethibiti katika sheria, limeruhusiwa, lakini wakati wa mwanzo pale kaburi linapokuwa limefukiwa, anaposhuzikwa maiti, ndipo pana sunna ya kulimwagilia maji kwa ajili ya kuthibitisha ule udongo usipeperushwe na upepo mpaka likaanza kufukuka, hususan ikiwa makaburi kama hapa tunavyoona yanazikwa yanakuwa yako mbali na mji, kunako majangwa au kunako uwanda ambapo kunaweza kupakapita mvua ukaondoka udongo wote, au hata upepo ukaupeperusha yakafukuka tena upya, hususan kwa vile udongo wake ni mwepesi. Kwa hivyo ipo sunna hiyo toka wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na inasemekana imepokewa kwamba Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu ndiye ambaye Alimwagilia maji kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufukiwa. Kwa hivyo sunna hii ni pale kaburi linapokuwa limeshafukiwa, siku ile ambapo maiti yamezikwa, baada ya kufukiwa kaburi ndipo yanamwagiliwa maji, kwa hikma hii ya kuuthibitisha ule udongo usije ukapeperushwa likaanza kufukuka. Ama siku nyinginezo hakuna sunna hii. Hata Samahat Sheikh alipoulizwa akasema hakuna kumwagilia maji baadaye, kwa sababu hikma ni ile ya kuthibitisha udongo siku ya mwanzo. Kwa hivyo ile inatosha. Ama pamoja na majani ya rehani na mengineyo, haya yote hayamo katika sunna, hayakuthibiti, hayakuwekwa katika sheria. Kwa hivyo la kufanya ni kutoa salamu na kuomba dua na kuondoka, si kusoma Qur'ani wala si kufanya mengineyo. Hadha wallahu a'lam. Na kwa vile wakati umeshamalizika kwa hii leo, nitatosheka na haya mpaka wiki ijayo insha Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanak Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.